Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat, wassalatu wassalam ala al-hadi ila al-khairati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi al-majdi wal karamat. Amma ba'du, fanas'aluka Allahumma ya malikal mulk الإله الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تحفظنا من الآفات والزلازل، وألا تهلكنا بما فعل السفهاء منا، وأن تجعلنا ربنا في أمان واطمئنان. اللهم اكفنا شر المعتدين، اللهم اكفنا شر الظالمين، اللهم اكفنا شر الحاسدين، اللهم اكفنا شر السحرة المعتدين برحمتك يا أرحم الراحمين. Kwenye darasa yetu ya leo insha Allahu taala tunagusia aya ya 32 ya Surat Al-An'am. Tunagusia aya ya 32 ya Surat Al-An'am. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, A'udhu billahi minash shaitani rrajim, wamal hayatud dunya illa la'ibun wa lahu walad-darul akhirati khairul lilladhina yattaqun afala ta'qilun. Wamal hayatud dunya, hayakuwa maisha ya kidunia haya tunayoishi sisi, illa la'ibun, illa ni mchezo tu, kama unavyojua mchezo mwingine wote huchezwa na ukamalizika. Walahun, na ni mambo ya upuzi yaliyoko duniani. Wala darul akhirah, na nyumba ya kesho akhera, khairun, ni bora, lilladhina, kwa wale ambao yattaquna, wanamcha Mwenyezi Mungu. Afala taqilun, hayo yanayosemwa hamyatii akilini. Nasema tena, Allah jalla jalalu anasema maneno yafuatayo, wamal hayatu dunya, na hayakuwa maisha ya kidunia illa la'ibun, ila ni kama mchezo, walahun, na mambo ya upuzi ya kujiliwazisha tu duniani. Wala darul akhiratu, na nyumba ya kesho akhera ambayo ni pepo, khairun, ni bora kuikimbilia, lilladhina yattaquna, kwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu. Afala taqilun, basi hamuyatie akilini hayo maneno mazuri, mawaidha mema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayowaambia waja wake. Tukileta kafu ya tashbih, tuna katika lugha ya Kiarabu kafu tashbih, maneno haya yatakuwa na maana yafuatayo: mal hayatu dunya illa kalla'ib, kafu tashbih kalla'ib, mal hayatu dunya illa kalla'ib wa kallahwi, hayakuwa maisha dunia ila ni kama mchezo na ni kama kibwagizo chochote ambacho mtu anajiburudisha nacho kisha kinamalizika. Ndivyo yalivyo maisha ya dunia. Kwa fafanua zaidi, mchezo gani kwetu ambao wapendwa sana? Football, mpira wa miguu. Mpira wa miguu una vipindi viwili.
Kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Naanza mpira halafu half time. Half time ikija ya mpira huo, wachezaji wamecheza dakika ngapi? Ngapi? 45. 45, referee anapiga filimbi. Anasema mpumzike. Waliofunga wanafurahi furahi bado, ingawaje mchezo hujamalizika. Alafu baada ya mapumziko watu wanarudi uwanjani. Inaanza kipindi cha pili, second round. Inaanza nazo 40 na ngapi? Na tano. 45 na 45 ni ngapi hizo? 90. 90 ni saa moja na nusu. Labda kuwe kuna extra time, labda timu zimekwenda sare na kunahitajikana kuwe na mshindi, inakuja extra time, na extra time ikija labda haizidi nusu saa, 15 minutes na 15 minutes. Kwa hivyo mchezo wote utakuwa umechukua dakika ngapi? Masaa mangapi? Mawili, eh? Utakuwa umechukua masaa mawili, kwisha. Huo mpira utakuwa umemalizika, itakuwa mazungumzo tu ya watu. Walioshinda wanazungumza ushindi, walioshindwa wanalaumiana, wengine wanasema goalkeeper ndiye anatuuza, wengine watasema fullback ndiye ametuuza, wakisema wengine watasema wale ma center half ndio waliotuuza. Kila mmoja atasema lake, lakini mchezo umemalizika. Ndiyo maisha ya kidunia yalivyo. Mwanadamu anakwenda hana half time, mwanadamu ana mchezo kamili anaucheza kulingana na alivyopewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ataishi miaka 70, ni hiyo hiyo 70, haizidi wala haipungui. Mchezo kamili. Ikifika siku yake ya kuondoka, zinaanza alama za kuondoka. Wengine wanaondoka ghafla, wengine wana alama zao zinakuja za kuwa yeye hii sasa mimi naondoka. Tunamwambia sasa wewe onekana utaondoka, jirekebishe katika maisha yako. Wengine hupewa mawaidha, wengine hata kipewa mawaidha hasikii, anasema niate niate. Kama juzi tulipata maneno ya ajabu kabisa. Sitaki kuyasema yote, lakini wale waliopewa mawaidha walikuwa wakifanya mambo mabaya au walisema mambo mabaya, wakaambiwa hivi mnavyofanya si vizuri, wakajibu wakasema kaingieni nyinyi peponi, sisi hatuitaki. Yule anayesema kaingieni nyinyi peponi, sisi hatuitaki, ni kwamba haijui pepo au hamjui Mwenyezi Mungu? Kwa sababu fil jannati ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara bibali ahad, hakuna jito ambalo limeona mambo yaliyoko peponi, wala hata sikio alijosikia, wala haijapita katika nafsi ya binadamu kwamba peponi kuna uzuri kadhaa kadhaa kadhaa. Sasa yule anayesema kaingieni nyinyi peponi, sisi hatuitaki, huo ni kitu gani ambacho hakijui? Au ni upotofu tu wa nafsi yake? Aambiwe ukifanya hivi utaingia peponi, ukifanya hivi utakwenda pahali pazuri. Yeye asema kaingieni nyinyi, sisi hatuitaki, tuacheni twende huko huko, wala hakutaji wapi. Huwa na matatizo gani huyo ambaye anasema kaingieni nyinyi peponi, sisi hatuna haja nako huko? Matatizo yake ni nini? Hakujui peponi, au labda hamjui Mwenyezi Mungu, au hajui labda yule ambaye hakufanya mambo ya peponi atapatwa ni mambo gani? Maana moja katika hayo matatu lazima awe nalo. Walakin maisha ya kidunia ni kama mpira wa miguu, football. Dakika 90 kuisha, kuna extra time ni dakika 60 30 zitaongezwa, hayo ni masaa mawili, mpira umemalizika, watu wenda zao. Aliyefunga amefunga na aliyeshindwa ameshindwa. Hakuna ela kuwe na mchezo tena mwingine.
Ndivyo maisha ya kidunia yalivyo, laibun wa lahwun. Mwenyezi Mungu ameondoa kafu ya tashbih, illa kallaib wa kallahu, ni kama mchezo na ni kama mambo mengine ya upuzi anayafanya mwanadamu kisha anachoka. Yule mwenye kucheza pia huchoka, hata yule mwenye kuimba pia hufanya nini? Huchoka. Au watu huchokana na nyimbo zake, watu wakaenda zao. Ndiyo maisha kidunia yalivyo. Hii ni tafsiri ya laib. Ama lahu, wanavyuoni wetu wametaja aya tatu ambazo aya hizo zote ni tafsiri ya lahwun, upuuzi. Tafsiri ya kwanza iko katika Surat Luqman. Ukisoma Surat Luqman aya 6, Allahu jalla jalalu anasema maneno yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa minan nas man yashtari lahwa alhadith liyudilla an sabilillahi bighairi ilm. Wa minan nas man yashtari lahwa alhadith liyudilla an sabilillahi bighairi ilm wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum adhabun muhin. Wa minan nas, kupatikana miongoni mwa watu, si watu wote, patikana miongoni mwa watu, man, yule ambaye yashtari lahwa alhadith, anachagua mazungumzo ya upuzi, mazungumzo ya upuzi, maliwazo ya upuzi, liyudhilla an sabilillahi, ili apate kuwapoteza watu na njia ya Mwenyezi Mungu, bighairi ilmi, pasina elimu yoyote alionayo. Lakini anachagua maneno ya upuzi, mambo ya upuzi, anayatumia, anayafanyia kampeni kwa watu, liyudhilla an sabilillah, ili apate kuwapoteza wale watu na njia ya Mwenyezi Mungu, bighairi ilmin, pasina elimu yoyote alionayo. Wayattakhidhaha, na anayafanya mambo hayo, anawapeleka nayo watu pasina elimu, huzuan, kwamba ni shere, anacheza shere mambo ya maneno ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulaika, watu hao walio na sifa hizo, lahum adhabun muhin, siku ya Kiyama watapata adhabu inayotweza, watakwenda pata adhabu ambayo itawatweza adhabu hiyo, atakuwa mtevu yule mtu kwa sababu ya kutafuta njia na mbinu za kuwapoteza watu na njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lahum adhabu muhin, watapata adhabu inayowacheza. Wakasema wanavyuoni, hadhihi, aya hii, ihda alayati thalath, ni mojawapo wa aya tatu, allati, ambazo istadalla biha alulama, wanavyuoni wamezitolea dalili aya hizo, ala karahati alghina, kwamba nyimbo ni makruhu. Tunajua nyimbo, unajua nyimbo rafiki yangu, kwamba nyimbo ni makruhu, wal man'u minhu, na kuzikataza watu wasishughulike na mambo ya nyimbo, kwa sababu ya aya hii, kwa sababu nyimbo lahun, kwa sababu ya kwamba ni lahu. Uislamu ukawaonya watu kwanza kwa aya hii ya 6 ya surati Luqman, ya kwamba kuna watu wengine yashtaruna alhawa, wananunua mawazo ya nafsi yao, au wanabadilisha mema kwa mawazo ya nafsi yao, liyudhilla an sabilillahi, wapate kuwapoteza watu na njia ya Mwenyezi Mungu na dini ya Mwenyezi Mungu, bighairi ilmi, pasi na ujuzi wowote. Kwa sababu mtu angekuwa na ilmu ambayo inamkataza kwamba haya hayafai, haya hayafai, hawezi kuyafanya, na akiwa atayafanya na ilhali ya kwamba yajua Kwamba hayafai, huyo ni nani? Huyo ni mpotofu. Huyo ni mpotofu asiyefaa kufuatwa, kwa sababu kitu nakijua kwamba hakifai na yeye wafanya hivyo hivyo. Huyo ni mpotofu asiyefaa kufuatwa ni watu. Kwa hivyo wanavyuoni wakasema hii aya ya 6 katika Surat Luqman, ihda al-ayati, ni miongoni mwa aya as-thalath, tatu, allati ambazo istadalla biha al-ulama, wanavyuoni wamezichukulia ni ushahidi ala karahati al-ghina, kwamba nyimbo ni makruh. Wanavyuoni wametaja neno makruh hapa, lakini sio ile makruh tunayojua sisi, sio ile makruh tunayojua sisi, yani karahatu tahrim, makruhu ya kwamba jambo ni haramu, haifai kushughulika na jambo hilo, zikaitwa karahatu tahrim, yani makruhu ya kwamba ni haramu kufanya hivyo. Wal man'u minhu, na wakakataza watu wasishughulike na mambo ya nyimbo, wasishughulike na mambo ya nyimbo, hasa zile wakasema zinazoharakisha nafsi. Aimba nyimbo ya mapenzi badala ya kuwahimiza watu katika mambo ya kheri, aimba nyimbo ya mapenzi ili kuharakisha nyoyo zianze kushughulika na mambo ya mapenzi. Umuone mtu yualia, ukimuuliza yualia nini, sema namkumbuka mpenzi wangu. Huyo mpenzi anayekumbukwa bado hajakuwa mtu wa nyumbani, kwa sababu mtu wa nyumbani ni mkeo. Huwezi kumkumbuka ukalia kama unaye nyumbani, atakuwa huyo ni mtu wa wapi? Wa nje. Sasa amesikiza nyimbo huyo mpaka zikamgusa, akaanza kutoa matozi kwa sababu kusikia ile nyimbo imemgusa, na akasema mimi nikisikia nyimbo hii huwa hata sijui mfanye nini. Moja katika aya ambazo wanavyuoni wa Kiislamu wamesema kwamba nyimbo ni haramu ni hiyo aya 6 ya Surat Luqman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nairudia tena, wa minan nasi man yashtari lahwa alhadith liyudilla an sabilillahi bighairi ilm, hupatikana miongoni mwa watu ambao yashtari, badala ya kusema yuwanunua yuwabadilisha, hata mazuri achagua maovu, liyudhilla an sabilillah, ili apate kuwapoteza watu na njia ya Mwenyezi Mungu, bighairi ilmin, basi na ujuzi wowote. Wayattakhidhaha, na akayafanya yale mambo ya Mwenyezi Mungu yaliyo mazuri, huzwan, kwake yeye anayateza shere. Akisikia maneno ya Mwenyezi Mungu yazungumzwa, yeye hayuko huko. Akisikia aya za Qur'ani zasomwa, yeye hayuko huko. Lakini akisikia pahali pana ngoma na nyimbo, haondoki hapo. Hapo haondoki kabisa mpaka ziishe, hata kama mkukesha atakesha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawazundusha watu kama hawa, akasema ulaika, watu hawa walio na sifa kama hizo, lahum adhabu muhin, watapata adhabu ya kuwateza. Wapi? Huko siku ya Kiyama mbele ya Allah Jalla Jalal. Aya ya pili ni aya ya 61 ya Surat An-Najm. Aya ya 61 ya Surat An-Najm, ambayo kwa aya hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaambia Waislamu watafute kushughulika na mambo mema, wasishughulike na mambo maovu. Hiyo aya 61 ya Surat An-Najm nitaiweka pamoja na aya nyingine, halafu niwasomee. Yule anayesikia maneno yake atayasikia kwa vizuri, na yule ambaye hayasikii tamtafsiria. Tuje katika aya za kuanzia 56 mpaka hiyo 62 katika Surat An-Najm. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Hadha nadhirun minan nudhuril ula azifatil azifa laysa laha min dunillahi kashifa afamin hadha alhadithi ta'jabun Watadhakuna wala tabkun wa antum samidun fasjudu lillahi wa'buduhu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Hadha nadhirun minan nudhuril ula azifatil azifa laysa laha min dunillahi kashifa. Afamin hadha alhadith ta'jabun watadhakuna wala tabkun wa antum samidun fasjudu lillahi wa'buduhu. Kabla sijatafsiri hizi aya, mwenye kusoma Qur'ani akifika hapo fasjudu lillahi wa'budu, jambo zuri kabisa kwake asujudu, sijatu tilawa. Na sijdatu at-tilawa ziko nyingi katika Qur'an. Mimi kwa sababu nimekaa juu ya kiti hapa, sikutaka kuinuka alafu niende nikasujudu alafu nirudi hapa tuanze mambo ya kutoa toa hizi, lakini ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukifika pale kama hapa usujudu, na nikisujudu mimi itabidi ninyi nyote musujudu, nyote musujudu. Lau kama mimi nimeinuka nikasujudu, ingekuwa sisi sote tusujudu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameleta jamaa, fasjudu lillahi wa'budu, sujuduni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na muendelee na ibada yenu. Tukifika kwenye aya kama hizi. Kwa hivyo ukiwa wasoma peke yako nyumbani, kuna aya nyingi kama wewe huzijui uliza au zitafute. Pahali ukifika unafanya nini? Unasujudu, inaitwa sijdatu at-tilawa. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Hadha nadhirun minan nudhuril ula azifatil azifa laysa laha min dunillahi kashifa. Afamin hadha alhadith ta'jabun watadhakuna wala tabkun wa antum samidun fasjudu lillahi wa'buduhu. Hadha, huyu Mtume Muhammad, wanaambiwa Makoreshi, sisi pili tuambiwa, lakini kwanza waliambiwa kina nani? Makoreshi. Makoreshi tawajua ni kina nani? Watu wa Makka, jamaa zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao maneno ya Mwenyezi Mungu mazuri, kitabu cha Allah kinateremka, wao wanafanya mzaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, hadha, huyu Muhammad alayhi salatu wassalam, nadhirun, ni muonyaji, minan nudhuri alula, miongoni mwa wale waonyaji wa zamani, si wa mwanzo yeye. Kumekuja waonyaji wengi waliotajwa katika Qur'ani ni wangapi? 25. Kwa hiyo Muhammad nadhirun minan nudhuri alula, ni muonyaji miongoni mwa waonyaji wa kwanza waliokuja kuwaonya waja wa Mwenyezi Mungu katika ulimwengu huu. Huyu Muhammad ni mmoja katika wao. Wanaambiwa Makoreshi, azifatil azifa, balaa kubwa inayokuja ishakaribia. Balaa gani hiyo? Kiyama. Mwenyezi Mungu ameita azifa, balaa songa karibu. Azifatul azifa, balaa ishasonga iko karibu. Laysa laha, haina balaa hiyo, min duni llahi, kinyume na Mwenyezi Mungu, kashifa, ambaye ataiondosha isije. Kiyama kinakuja chaja, hakuna mtu mwingine atakayekuja kiambia stop, simama basi, au ngojea kidogo tufanye mambo yetu. Hakuna. Kiyama kinakuja, kinakuja na kimesonga, kiko karibu. Azifatil azifa laysa laha min duni llahi kashifa. Wakaambiwa Makureshi, afa min hadha alhadith, basi kutokamana na mazungumzo haya, taajabuna, nyinyi mnaona ajabu, halafu watadhakun, na mnacheka, wala tadhakuna, wala hamulii. Mnaambiwa habari za kiyama, nyinyi mwacheka. Mnaambiwa habari za kiyama, nyinyi mwafanya mwaona ni upuzi, hamulii. Watadhakuna wala tabkun wa antum samidun.
Katika lugha ya Kiarabu nikisema kumwambia mtu samid lana, manake ghanni lana. Chamilesha wanavyoona tafsiri hii ni lugha ya Al-Himyar. Al-Himyar ni watu wa Yaman. Kwa hivyo hii aya hapa imekuja kwa lugha ya watu wa Yaman. Samiduna, yani mmekaa mnaimba na kucheza, hamna staajabu na maneno ya Mwenyezi Mungu mnayoona ni ajabu. Wa antum samidun, na nyinyi mmekaa mwacheka tunakufurahi. Msicheke, tunafurahi. Fasjudu lillah, sujuduni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, waabudu, na muabudu badala ya kucheka. Aya pili miongoni mwa aya ambazo wanavuoni wa Kiislamu wamezichukulia ushahidi kwamba zimekuja kuharamisha lahu, mambo ya upuzi. Miongoni mwa mambo ya upuzi alghina, nyimbo. Hili neno samidun, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ibn Abbas akasema maana ya wa antum samidun, antum lahuna, mnafanya mambo ya upuzi. Mambo ya upuzi ni mengi, si lazima iwe ni nyimbo peke yake. Kuna mambo ya upuzi mengi kabisa. Nani aweza kunitajia moja katika mambo ya upuzi sio kwa nyimbo? Nini? Kucheza dumna. Kucheza dumna. Dumna ni mchezo gani? Hebu onyesha action kuone.
Sijui kucheza sana
Ushaona watu wakicheza? Wacheza vipi? Si nionyeshe basi.
chukua kama ile vidude vya hapo kwa kama siku zingine siku katikati hapo wachagua hapo wachukua katikati wengine.
Hata sikuelewa. Anasema dumna ni mambo ya upuzi. Isije ikawa kuna watu hapa wachezaji dumna, ukitoka kwa kushika kikosi wakasema nimemwambia shekhe dumna haifai. Maana kuna watu wengine wafa na dumna. Aweza kusikia muadhini utasema mbona muadhini upesi sijamaliza mimi. Au ateza ni nino karata. Ni mchezo gani ambao mpaka uende kingi? Keram ni mpaka uende kingi. Draft ni uende kingi. Draft ni ipi? Karata mpaka ufanye nini? Mpaka ule. Ule sio? Na ule dume. Uwe na dume ndipo ule. Zote hizo ni lahu kwa lugha ya wanavyuoni. Pengine misikiti mingine iko karibu na michezo ya dumna. Watu wasali wawa shesh, dushesh, do, dobara, salim, yek. Ndio hizo maneno yao ndio hayo. Na watu watoka msikitini wao wako pale pale tu, dumna nini na shesh na dusheshi na do na do na dobara. Na tia kingi. Watu wale wanaotoka msikitini nao wengine huja wakaunga pale pale wakakaa na wao. Angojea dori yake au zamu yake. Hajambo kukiadhiniwa yuenda msikitini, lakini wengine wako pale pale hawaondoki, kwa sababu nendeni nyinyi msikitini, sisi bado tuko hapa hapa. Lao alhadith, na wanazungumza na maneno ya ajabu kabisa hapo katika michezo hiyo. Mwenyezi Mungu akawazundusha katika Qur'an kwamba hiyo ni lahu alhadith. Katika hii sura An-Najm akawaambia wa antum samidun, yani lahuna mu'ridun, yani mnafanya mambo ya upuzi na mnakipanyongo kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wale wenye kufanya mambo ya upuzi mara nyingi wanakipanyongo kitabu cha Mwenyezi Mungu, hawakishughulikii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta hizi aya katika surati An-Najm. Nazisoma tena. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Hadha nadhirun minan nudhuril ula azifatil azifa laysa laha min dunillahi kashifa afamin hadha alhadith ta'jabun watadhakuna wala tabkun Wa antum samidun fasjudu lillahi wa'budu. Wacheni mambo ya mchezo, sujuduni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na muabudu, badala ya kuleta mambo ya lahu ya upuzi ambayo hayana maana. Isemwa katika lugha ya Kiarabu samid lana, yani ghanni lana, lugha ya watu wa Yaman. Samid lana maana yake ghanni lana, tuimbie. Wakasema wanavyuoni wa tafsiri kulingana na maneno haya, fakanu, walikuwa Makureish, idha sami'u alqur'ana yutla, wakisikia Qur'ani yasomwa, taghannau, wao waanza nyimbo. Qur'ani inaanza kusoma na wao wafanya nini? Wanaanza nyimbo. Nyimbo inapambana na nini? Na Qur'an. Wanaanza kuimba, walaibu, na kucheza, hatta la yasma'u, mpaka wasiyasikie yale maneno ya Mwenyezi Mungu. Kuna wengine akisikia leo Allahu Akbar, Allahu Akbar, ema atapandisha sauti asisikie sauti ya muadhini, au atakwenda shtaki, waambieni watu wenu pindi kunapoadhiniwa waadhini kwa sauti ndogo, yatuamsha kwenye usingizi. Usingizi muadhini wa alfajiri yule miadhini mashallah inatoa sauti Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wanaona vibaya kwa sababu wana mamlaka, wanakwenda kushtaki miadhini ifanye sauti ndogo. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah. Yes, yes, ndio anakubali maneno hayo. Hawataki Allahu Akbar, Allahu Akbar. Inaingia katika nyoyo zao, ikiingia katika nyoyo zao inawalingania katika Uislamu. Wanajua kwamba huo ni mwito wa Kiislamu, wanajua kwamba ni mwito wa Kiislamu. Wengine wamebadilika kutoka katika dini zao wakaingia katika Uislamu kwa ajili ya miadhini tu. Sauti imeingia kila siku katika moyo mpaka ikambadilisha moyo, akasilimu akasilimu akasilimu. Huo ni mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani yasomwa, wao wanafanya mambo ya upuzi, yasmiduna, wanaimba na kucheza, hawataki kusikia maneno ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu akamwambia wa antum samiduna, na nyinyi mnafanya lahu, mnaacha kusikiza maneno ya Mwenyezi Mungu. Azifatil azifa, balaa kubwa iko karibu, imesonga. Laisa laha min duni llahi kashifa, hakuna yoyote kinyume na Mwenyezi Mungu ambaye ataizuia balaa hiyo isije. Kiyama kinakuja tu, kikija ndipo watu watajuta majuto ya mjukuu. Majuto ni mjukuu, huja kinyume, yatakuwa hayana maana yoyote majuto hayo. Kiyama hichi kishakuja. Kabla kiyama hakijaja, ambacho kitawafanya watu wajute, wajute, walie matozi yasiyofaa, wageuke kuanzia sasa, waelekee kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Na ukimuona mtu enda kinyume na mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika mpe mawaidha mtu huyo asiende kinyume na mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya tatu ambayo inakataza mambo hayo, aya ya 64 ya Surat Banu Israil, Surat al-Isra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema neno yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rajim, wastafziz man istata'ta minhum bisawtika waajlib alayhim bikhaylika wa rajlik washarikuhum fil amwali wal awlad wa'idhum wama ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Maneno haya aliambiwa Iblis.
Maneno haya aliambiwa nani? Aliambiwa Iblis. Iblis ndiye huyo huyo jini, jini ndiye huyo huyo sheitani. Yote ni lugha ya kiumbe mmoja. Mwenyezi Mungu alimuumba jini. Jini wengine wakapata sifa ya uibilisi, wengine wakapata sifa ya ushaitani, lakini ni kiumbe huyo huyo mmoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumba mwanadamu, akamuumba na jini. Katika majini wakapatikana maibilisi na mashaitani na jini. Majini wengine mashallah wakasilimu, wakaisikia Qur'ani wakasilimu. Inna lamma sami'na alhuda amanna bi. Majini wanasema tuliposikia uongofu tuliamini. Wakuna ndugu zetu majini Waislamu ambao wanakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu kama tunavyokisoma sisi, hatuwaoni tu kwa sababu haonekani vile alivyo, ni binadamu. Ukimuona waweza kuanguka hapo hapo, au ukaenda mbio usijue wakimbia wapi. Lakini majini mashallah wako Waislamu wanaswali kama wanavyoswali binadamu. Mpaka ikaja katika Qur'ani Surat Al-Jinn. Umehifadhi hiyo Surat Al-Jinn? Rafiki yangu umehifadhi Surat Al-Jinn? Hukuhifadhi? Umehifadhi eh? Walhamdulillah. Wewe afanya bidii uhifadhi. Mwenyezi Mungu amewaambia nini majini na tuambiwa nini sisi? Surat Al-Jinn. Fanya bidii hifadhi eh? Halafu ijue na maana yake. Wako majini ndugu zetu Islamu kabisa ambao Uislamu wao hauna shaka, kama vile ambavyo kuna binadamu Waislamu kabisa ambao Uislamu wao hauna shaka. Kuna binadamu wengine Uislamu wao una shaka, na kuna majini ambao Uislamu wao una nini? Una shaka. Wale ambao wana matatizo ndiyo jini akamsumbua mwanadamu, au mwanadamu akamsumbua jini, au wakashirikiana jini na binadamu wakashirikiana, huyu akampa nino, akampa masharti huyu, na huyu akampa masharti huyu, ikawa kila mmoja atimiza masharti ya mwenziwe. Jini atimiza masharti ya mwanadamu na mwanadamu atimiza masharti ya nani? Ya jini, kwa sababu wanashirikiana na wanasaidiana. Sasa maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Iblis, tukiyaweka katika mkusanyiko wa maneno mazuri kabisa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia nayo malaika, tunasoma kwenye aya za 61 na 64 mpaka 64. Tusikilize. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa qala aasjudu liman khalaqta tina qala ara'aytaka hadha alladhi karramta alayhi لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتكن ذريته إلا قليلا. قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا. واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاورهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia maneno haya mazuri. Wa idh qulna lilmalaika, kumbukeni pindi tulipowaambia malaika, usjudu li Adam, msujudieni Adam. Baada ya Adam kuumbwa, wakaambiwa malaika wamsujudie Adam. Fasajadu, malaika wote wakasujudu, illa Adam qal, illa Iblisa qal, illa Iblisa amesema kumwambia Mwenyezi Mungu, aasjudu, je nimsujudie Liman, kiumbe ambaye khalaqta tina, umemuumba kwa udongo, mimi nimsujudie? Akafanya takabbur, akafanya kibri. Lakini malaika wa Mwenyezi Mungu hawakufanya kibri. Malaika wa Mwenyezi Mungu na Iblis, nani bora? Bora ni nani? Lakini alifanya kibri Iblis, akamwambia Mwenyezi Mungu nimsujudie kiumbe ambaye umemuumba kwa udongo. Kiburi cha nani hicho? Kiburi kikubwa kabisa. Qala, akasema Ibilisi huyo kumwambia Mwenyezi Mungu, ara aitaka. Kaf imezidi hapa ya kutilia nguvu, lakini sheria yake ni araaita. Araaita, wamuonaje? Hadha alladhi, huyu kiumbe ambaye karramta alayya, umemfanya ni bora kwangu mimi. La in akhartani, iwapo wewe Mwenyezi Mungu utanichelewesha duniani, uniweke wewe usiniondoe, ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya kiyama, la ahtikanna dhurriyatahu, la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila, nitawatelezesha waja wake isipokuwa kidogo tu. Kumwambia Mwenyezi Mungu, la wataniweka duniani, nitawatelezesha waja wa Mwenyezi Mungu hao isipokuwa wachache peke yake. Kumtelezesha mtu ni kumfanyaje? Naam? Kwani kuteleza Kiswahili ni kufanya nini? Naam? Kuteleza ni kuanguka? Kuteguka ndio kuteleza. Ah, sijasikia hiyo mimi. Nisaidie. Kuteleza ni kufanya nini? Kiswahili hasa kile chenyewe. Kuteleza ni kufanyaje? Ni kuramba. Nikiwa wenda labda pana tope au pana nini ukateleza. Sasa kumtelezesha mtu ni kumfanya nini? Kumtoa katika njia ile haki. Kumpoteza, kumtoa katika njia yake. Akamwambia nitawatelezesha illa qalilan, isipokuwa wachache. Hivyo tangu siku hizo Ibilisi yuko katika kampeni ya kuwatelezesha binadamu. Hataki kumuona mwanadamu anakwenda mstari wa haki, hataka kumuona binadamu ameteleza, hasa wale wajuao akiwatelezesha hawana raha kabisa. Mtu anasoma na elimu yake, Qur'ani tele kifuani, lakini yuwateleza, hawana raha kabisa Ibilisi. Wako watu wamesoma kitabu cha Mwenyezi Mungu alhamdulillah, wanahifadhi aya za Mwenyezi Mungu alhamdulillah, lakini hawajasalimika na kuteleza, hawajasalimika na kuteleza. Anteleza akatubia, anteleza akatubu, anteleza. Watu wakamwambia sasa wafanya kusudi. Lakini mwanadamu aweza kuteleza mara zote hizo. Muhimu ni isifike siku yake ya mwisho bado yeye yuko katika kuteleza. Hiyo ni muhimu kabisa. Kabla hajaanza kufunga safari ya kwenda akhera, awe ashatubia, awe ashatubia. Na mlango wa toba maftuh ala misra'i, umefunguliwa kwa wazi kabisa mlango wa toba. Mwenyezi Mungu amewata wazi, kila mwenye kuteleza arudi kwa Mwenyezi Mungu. Kiteleza urudi kwa Mwenyezi Mungu, kiteleza urudi kwa Mwenyezi Mungu. Ni sifa ya mwanadamu hiyo, ni sifa ya mwanadamu. Waweza ukateleza ukaona kwamba hukuteleza, ilhali ya kwamba umeteleza. Shaitan alijaribu kumtelezesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka Mola Subhanahu wa Ta'ala akaleta maneno katika Qur'ani kumuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abasa, kateremka surati Abasa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu adh-dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wama 'alayka alla yazakka wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha kalla innaha tadhkira Faman shaa dhakara fi suhufin mukarramatin marfu'atin mutahhara biaidi safaratin kiramin barara. Maneno haya aliambiwa nani? Aliambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kipofu amekuja nataka mawaidha ya Mwenyezi Mungu, ye akawa anashughulika na wale sanadidi Quraish. Ana imani kwamba kisilimu mmoja katika Makureshi, wengine nao watafanya nini? Watafuata. Akaanza kumpuza yule kipofu ambaye anahitajia mawaidha kikweli kweli. Mwenyezi Mungu akamwambia abasa watawalla an jaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka au yazakkaru fatanfa'ahu dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wama alayka alla yazakka. Si juu yako awe atafuata au hatafuata, ataongoka au hataongoka, si ni kutoa mawaidha. Utafuata faya habata, hukufuata shauri yako wewe na Mungu wako. Kazi yetu ni kutoa mawaidha, na ndio iliyokuwa kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, wale waumini watanufaika. Ambaye si muumini shauri yake. Akaambiwa Mtume alayhi salatu wasallam maneno haya. Kwa hivyo Iblis, turudi kwa Iblis, tuache maneno mengi, turudi kwa Iblis. Iblis alipoambiwa afuate maneno ya Mwenyezi Mungu akakataa, na Mwenyezi Mungu akamwambia, wewe na ambao hawakukufuata malipo yenu ni moto, jazaa mawfura, malipo ya haki na ya sawa, hakuna atakayedhulumiwa. Akaambiwa wastafzizi man istata'ta minhum bisautik, mtelezeshe unayemweza katika wao kwa sauti yako. Kwa hivyo Ibilisi ana sauti zake yuwazitumia, ana sauti zake yuwazitumia. Sasa hivi akaja mtu asiyekuwa na adabu, akaja akaweka ngoma hapo nje, imbo, sisi tumfanyaje? Wale vijana walio na hamasa watamtokea wamshike tai, shike tai, pengine ngumi umbwaga. Wengine watasema laki mwateni shauri yake aimbe mpaka watakhtalifiana watu. Lakini ankuja hapo nje, akafungua nyimbo bwana, ikaimba hapo. Wakati mwingine upita gari msikitini, akasimama hapo, labda azungumza na mtu na nyimbo ya gari nino niitwaje, tape recorder yake yaimba nyimbo yuko hapo, hatuwezi kumwambia funga wewe, atakwambia wanizuie uhuru wangu, wewe endelea na swala yako na mimi niendelee na nyimbo yangu, usinizuie uhuru wangu. I am free, niko huru mimi. Ni kweli yuko huru au si kweli? Kimya. Yuko huru mtu, binadamu yuko huru au hayuko huru? Hayuko huru, yuko chini ya nani? Sasa akisema neno kama niko huru, wewe fanya yako na mimi nafanya yako, maana yake ni nini hiyo? Sisi tumfanyaje? Watu kila siku wanasema mbona hatuwatie adabu, na wanafanya. Mbona hatujaona grupu tunawatia watu adabu waimba? Hatujaona grupu hizo. Ukifanya unafuata ni jeshi nyuma, mje mtue pingu nyote katiwe ndani. Ni uhuru huo? Labbaik, ni uhuru. Kwa hivyo watu hawako huru. Akaambiwa mtelezeshe unamweza kwa sauti yako, wa ajlib alaihim bikhailik, waletee na askari wako wanaopanda farasi. Ibilisi na askari wake wanapanda farasi kuwatafuta binadamu ili kuwatelezesha. Alafu warajlik, kuna askari wengine wa Ibilisi wanakwenda kwa miguu. Kwa hivyo Ibilisi ana askari wa kwenda kwa miguu, ana askari wa kupanda farasi. Wanatembea katika dunia hii kuwatafuta watu ili wawatelezeshe, waache mstari wa haki, wafuate yale anayotaka Ibilisi. Akamwambia washarikuhum fil amwali wal aulad, shirikiana nao katika mali na watoto. Kwa Kwa hivyo Iblis ana wafuasi wake ambao wanashirikiana na binadamu katika mali zao na watoto wao. Ni mshirika wa wanadamu katika mali, Iblis ni mshirika wa wanadamu katika watoto. Katika watoto wakasema hawa watoto wanaoshirikiana binadamu na Iblis, auladu zina, ni watoto wa nini? Wa zina, watoto wa uzinifu. Iblis anamfanyia kampeni binadamu, kampeni mbaya kabisa, mpaka ende ya kazini. Na ni Muislamu, zina kwake ni nini? Ni haramu. Zina ile ilete mwana. Kuna wengine majumbani mwao wana watoto lakini si wao, wa mtu mwingine. Alitelezeshwa ni Iblis, akenda akapata mtu akafanya zina na yule mtu, ile zina ikaleta matunda ya mimba, kwa sababu ya kwamba yeye ni mke wa mtu, hawezi kuisema. Sasa atakuja atakuwa naye pale nyumbani kwako, tangu ni tone la manii mpaka wengine. Watu wengine wanadhani kwamba ni wao, kumbe si wao. Walitelezeshwa na Ibilisi, mume bila ya kujua. Yuko hapo nyumbani, amekuwa mpaka huko nyumbani. Pengine kama yule mwana ana mali, ameondoka ulimwenguni, naye ashiriki katika nini? Katika mali, anarithi, ili hali ya kwamba si haki yake urathi ule, kwa sababu ya utelezeshaji wa sheitani na Ibilisi. Anashirikiana na mume katika mke ambaye mtoto yule ameingia si wa halali. Ibilisi anashirikiana na binadamu katika mali, mali za haramu, na yeye Ibilisi yumo na yule mtu yumo katika mali za haramu. Alomtelezesha ni nani? Ni Ibilisi, mpaka akashirikiana naye katika mali ya haramu. Tena yule mtu akawa anaitetea ile mali ya haramu, anaitetea kabisa. Lau atakuja mtu amwambie hii ni mathalan ni riba, mathalan, msiniulize habari za riba leo. Lau atamwambia hii ni riba, asema siku hizi hakuna riba bwana, siku hizi hakuna riba, mambo yote yako shwari, ni sawa, hakuna riba. Ilhali ya kwamba Mwenyezi Mungu akataja katika Qur'an, wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Mwenyezi Mungu amehalalisha biashara na ameharamisha riba, kwa maana ya kwamba biashara ni halali na pia riba ziko, lakini wajue Waislamu kwamba riba ni nini? Ni haramu. Kwa hivyo wewe ukifanya biashara, hakikisha fanya utafiti wa nafsi yako, riba ni nini, badala ya kwenda kuteta na watu misikitini. Kuna watu wengine huteta na mashehe misikitini, akiambiwa riba ni haramu, aambiwe hoja zote, lakini hajakubali kwamba hiyo ni sababu ya kuharamisha riba. Ataka yale yale yake anayosema kwamba ndiyo ya sawa, kwa hivyo ili apate kutumia riba. Tumia, tumia, atakayekuzuia ni nani? Tumia. Lakini anayekungojea ni nani? Allah jalla jalaluhu ndiye atakayekuambia hii ilikuwa ni riba, halali yako ilikuwa ni hii. Kwa sababu ya kwamba riba imekuwa nyingi na halali yako ni kidogo, wewe utakwenda onja moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atakapokuambia maneno hayo utamwambiaje wewe? Sasa kuna watu huteta na watu wa mawaidha misikitini wakati wanapogusia mambo ya riba, pia wanapogusia mambo ya zinaa, huteta na watu. Hakuna maneno ila riba na zinaa. Ndio mambo mabaya yaliyoko duniani sasa, yaliyoko dhahir. Riba iko dhahiri waziwazi na uzinifu uko dhahiri waziwazi. Wewe tembea mwembe tayari uangalie wale watu wanaosema wamevaa nguo ili hali ya kwamba wanakwenda uchi. Wao wanadhani kwamba wamevaa nguo. Kama ilikuwa ni kazi yetu sisi, tukimwona mtu kama yule mwambie nenda ukavae nguo nyingine. Ingia hapa ndani ya gari nikupeleke kwako wapi, nenda ukavae nguo nyingine. Nikikuona na hii kesho utanitambua wewe. Au mwembe tayari hamjakwenda nyinyi. Hamjaona majumba ambayo yanavutia kwenye uzinifu? Nini manguo zinazovutia kwenye uzinifu nyingi. Na wengine vijana wetu hawaondoki humo, wanaona raha ile kuangalia. Alafu no, umeiona ile mali ile, ati mali ile, umeiona ile mali ile, ngoma pia ati mali au ngoma ile, umeiona? Mimi siondoki mpaka waondoke wale bwana, wacha nijistareheshe kwanza. Aya, ajistarehesha, aangalie haramu, aangalie mpaka aambiwe twenzetu bwana, ah, wewe mbona umekuchokesha sana leo hii, twende zetu bwana, ngoma au barabarani. Umekuwa mji kana kwamba si mji wa Kiislamu, kweli au si kweli? Kana kwamba sio mji ya vizalia vya Kiislamu Mombasa. Namna ulivyobadilika, kivazi kilivyobadilika, tabia zilivyobadilika, kana kwamba si mji ambao ni mji wa Kiislamu. Vizalia wa Kiislamu wamezaliwa hapo. Majumba mengi yao wao wenyewe wanayamiliki wenyewe, lakini vitendo vilivyoko, ya subhanallah, sijui watu watakwenda mwambia nini Mwenyezi Mungu, sijui mimi watakwenda mwambia nini Mwenyezi Mungu. Miji yao, miji yao, kila pahali kwao, lakini tabia zimebadilika, mwenendo umebadilika. Vijana wetu pia wanajaribu kubadilishwa waelekee pahali ambapo sipo. Atasema siondoke hapa mpaka hii imalizike, na hiyo ndiyo ambayo haijamalizika ni haramu tupu, wala si halali. Sijui tunakwenda wapi sisi. Wama yaiduhum ash-shaytanu illa ghurura, lakini shaitani hawapi ahadi ila za kunguri mwanadamu, za urongo. Ahadi anazozitoa shaitani na Iblis ni ahadi za urongo, ghurur, si ahadi za kweli. Naona saa yangu hainiruhusu. Nakamilisha maneno haya ndugu zangu kwa aya ya 20 ya Surat Al-Hadid. Nakamilisha maneno haya ndugu zangu kwa aya ya 20 ya Surat Al-Hadid. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. I'lamu annama al-hayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum. I'lamu annama al-hayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal awlad kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun shadid wa maghfiratun min Allahi wa ridwan wama al-hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Sema tena hiyo aya. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. I'lamu annama al-hayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal awlad kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun shadid wa maghfiratun min Allahi wa ridwan wa mal hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. I'lamu, jueni enyi waja wa Mwenyezi Mungu, annama alhayatu ad-dunya, ya kwamba maisha ya kidunia laibun, ni mchezo kama mchezo mwingine wowote. Kama vile mchezo unavyomalizika na maisha ya dunia yatamalizika. Usisahau hiyo. Maadamu mchezo wamalizika na watu wakienda zao, maisha ya kidunia yatamalizika na watu watakwenda akhera. Wakishakwenda akhera huko, sasa huko habari nyingine kubwa. Kwa hivyo maisha ya kidunia ni laibun, mchezo, Walahun, na ni upuuzi, wazina, na ni mapambo. Ni mapambo. Leo kila pahali watu wajipamba. Mji umepambwa kwa majumba, umepambwa kwa magari. Wana mtu ameingia ndani ya gari gari amenunua milioni 20. Gari amenunua milioni ngapi? 20. Kule Arabuni nilikuwa nikiona watu wengine amepanda kwenye gari nzuri kabisa, ende ikipata pancha gari, wengine hata hapo hapo enda nunua nyingine kwa sababu ya pancha, au na haifai, ambapo pancha si uziba tu, ziba panchari uende zako, lakini aona madha, anaacha, ashuka ndani ya gari, enda kwa muuza gari, apiga bei gari nyingine, aulizwa ile nyingine iko wapi? Taraktu hunaka, meacha huko mimi. Mapambo ya dunia, mchezo, upuzi, wazina, tuna mapambo. Anaingia kwenye gari ya milioni 20, halafu yeye pekee labda yuenda safari. Nilimwona mmoja atoka Riyadh yuenda zake Makka peke yake. Kutoka Makka mpaka Riyadh au kutoka Riyadh mpaka Makka ni kilomita 2000. Aingia ndani kwenye gari peke yake, afunga na vioo. Halafu kile kitambara chake akifunga hapo. Halafu angalia huko, angalia na huko, afiatuke. Yuenda spidi ya kilomita 150 kwa saa. Hasimami ila pahali labda ataka kunywa kahawa au chai. Kilomita 2000 kutoka Riyadh mpaka Makka peke yake. Akiona mtu mwingine kwenye kioo chake yuarudi, yuaje ataka kumfuata, yuongeza. Kumbe hii gari haiendi ati. Yeye yuenda kilomita 150 spidi yake, asema haiendi hiyo. Hiyo kweli haiendi hiyo. Kwa sababu kuna mwingine naye yuaje spidi kushinda yake, ampigia pa pa pa, afanya hiyo, yeye hataki apitwe. Lakini yeye mtu amemfuata pale pale karibu, ataka kumpita. Mara tena yuampita kana kwamba amesimama. Namna yake inavyokwenda mbio. Kama kwamba amesimama. Enda zake Maka. Lau utamkuta kwenye mkahawa ukimwambia nisaidie, akwambia mimi sibebi mtu. Kilomita zote hizo hubebi mtu. Je, ikitokea ajali la yubali ajali hiyo. Kwa hivyo maisha ya kidunia ndio hiyo mchezo, upuuzi na mapambo. Watu wanajipamba kwa mambo ya kidunia. Pambo, gari ni pambo, nyumba nzuri ni pambo la kidunia. Kwa sababu jenga nyumba, kuna wengine wamejenga majumba, siku ile ya kuingia nyumbani yuwafa, ndio siku ya mauti. Watoto walia, mke alia, yeye apelekwa kaburini. Ashajenga nyumba, ashaimaliza, ataka kuingia, kumbe ndiyo siku yake ya mauti imefika. Huyo enda zake kwa Mola wake, amewaata mke na watoto na nyumba. Watafanya huzuni, we wafanyeje? Hawana la kufanya. Hiyo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Kisha itabidi wende wakaingie nyumbani mwao. Wakimkumbuka baba wanalia, lakini baba hayuko. Wakimkumbuka baba wanalia. Siku nyingine mimi niko masomoni kule Saudia, nikapata barua. Barua inkuja, nikifungua imeandikwa kwa wino mwekundu. Ikisoma ile barua wino mwekundu, yanaambia twakusikitikia, babako tulimzika juzi. Babako tulimzika juzi 1974. Nikasikia huzuni kabisa, nikaenda kwa wakubwa wa chuo, nikamwambia nataka kwenda nyumbani. Kuna nini? Babangu ankufa. Ndio, ukaenda huko tangu juzi anzikwa, uenda fanya nini wewe?
Tupe maelezo, nenda kaandike barua utuambie hivi sasa ukitoka hapo ukaenda mpaka Kenya, mpaka kwenu, mpaka nyumbani kwa babako, yeye hayuko anzikwa, wenda fanya nini? Marafiki zangu akaniambia umeambiwa maneno mazuri kabisa. Nikarudi nikamwambia yule mkubwa sendi tena. Nikamwambia umfanya vizuri, endelea na masomo yako. Nahnu narju fika alkhair, sisi tunatarajia kwako khairi, wachana na mambo hayo. Watu wote watakufa, watu wote watakufa, usishughulike na mambo hayo. Hapa kwetu wamekufa wafalme hawako, na kumekuja wafalme wengine. Hata wafalme wanaondoka duniani. Aliondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itakuwa nani ambaye atabakia? Akaniambia rudi katika masomo. Nikarudi katika masomo tena, nikaondosha na zile huzuni kabisa, kwa sababu hata nikihuzunika nitapoteza masomo yangu. Nikamuomba Mwenyezi Mungu anisaidie. Allah Jalla Jalalu akanisaidia. Nikaendelea na masomo yangu fi 10 sanawati, ndani ya miaka 10. Ndani ya miaka 10. Kwa hivyo ndugu zangu, nawaambia maneno haya, tuzundukaneni sote. Maisha ya kidunia ni mchezo, ni upuzi, ni mapambo ya kidunia. Watafakhurun bainakum, na ni kujifakhri kati yenu. Huyu anajifakhri kwa huyu, huyu anajifakhri kwa huyu, huyu ajiona ni bora kuliko huyu, huyu ajiona yeye ni bora kuliko huyu. Ndio dunia ilivyo, wala haionekani hiyo sababu ya ubora nini. Watu wote wameumbwa kwa udongo, watu wote wanatoka katika matumbo ya mama zao, watu wote wankuja duniani wanjipakapaka mikojo na mavi. Sijui bora ni nini huo uliomfanya hata binadamu anakuwa anajiona yeye ni bora kuliko mwenziwe, mpaka wanajifakhiri watu, huyu anajifakhiri mbele ya mwenziwe. Kwa ajili gani? Kumuuliza hana jawabu, basi ni bora tu. Ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawazundusha waja wake. Kamathali watafakhurun fil amwali wal aulad, na wanajifakhiri, kila mmoja anajifakhiri kwa mwenziwe katika mali na watoto. Aona yeye ana mali nyingi, mali zake bora, aona kwa sababu ana mali yeye ni bora zaidi, ana watoto wengi. Wala hizo sio sababu za kufanya nini, za kujifakhiri nazo. Ukiwa na mali si sababu ya kujifakhiri na mali yako, sababu mali utaiondoka iate, wewe utarithiwa ni watu wengine. Kila siku tuna makesi sisi majumbani mwetu ya kuhusu mali na watoto, kuhusu mali na watoto. Huyu asema mimi sikupewa haki yangu, huyu asema simpi, naende atakapopenda popote, naende atakapokwenda popote. Nishaambiwa siku nyingine, huyu naende popote atakapokwenda atarudi hapa hapa mpaka nimpe vile ninavyotaka mimi, lakini anavyotaka yeye hapati langu hili ng'o, akanipigia jino, akanipigia jino. Na?
Machozi naomo marajonga, machozi naomo marajonga.
Naam? Akanipigia na jino. Kesi zinazotufuata majumbani mwetu, akanipigia na jino. Vile nitakavyofanya mimi ndivyo itakavyokuwa. Yeye awe na mimi akiwa yuwataka mambo mazuri, kama hakuwa na mimi shauri yake. Atakwenda tezi na omo, chambilicho kizongo na kijana wangu anavyosema, atakwenda tezo na omo, na mwisho ni wapi? Ni ngamani. Kiswahili hicho. Atakwenda tezo na omo, na mwisho ni wapi? Ni ngamani, mpaka akubali yale ninayoyasema mimi. Ende popote, atakwenda wapi? Mambo sahihi ambapo ataingia yeye, akubaliwe yeye, ni atoe mimi. Hakuna, mwambie. Watu wanajifakhri katika mali na watoto. Kamathali ghaithin ajaba alkufara nabatuhu, mfano wa mvua ambayo imenyesha, wakulima wakafurahishwa ni mazao yake, kisha yale mazao thumma yahiju, kisha mmea ule unakauka, fatarahu musfarra, ukaona umegeuka rangi ya kijani, yani rangi ya manjano. Thumma yakunu hutama, kisha mmea ule unageuka unakuwa ni mabaki.
Mahindi kama mahindi yashangolewa, limebakia bua peke yake. Wa fil akhirati, na kesho akhera, adhabun shadid, kuna adhabu kali kwa wale ambao hawakutekeleza mambo ya Mwenyezi Mungu. Wa maghfiratun min Allahi wa ridwanu, na kuna msamaha wa Mwenyezi Mungu na radhi za Mwenyezi Mungu kwa wale waliofanya mema. Wa mal hayatu dunya, na wala hayakuwa maisha ya kidunia illa mata'ul ghurur, ila ni starehe inayomghuru mwanadamu. Ni maisha ya kidunia, unaghurika binadamu na starehe za kidunia, lakini sizo starehe za kumghuri mwanadamu. Manake kama vile unavyoona mmea humea kisha ukakauka, alafu likabakia bua, vile vile mwanadamu hukua kisha huenda we, kisha akaja akazikwa. Wanawe na ndugu zake na marafiki zake wakamtia ndani ya jeneza, wakampeleka. Wampeleka wapi? Kaburini. Hawasemi tutambakisha hapa nyumbani huyu mpaka siku ya Kiyama. Yuko aliyesema maneno hayo? Hakuna. Kwa hivyo turudi kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni darasa yetu ya karibu ya mwisho. Jumatano ijayo tutakamilisha darasa yetu hapa. Tunayo time hiyo, Sheikh Swaleh. Jumatano ijayo tunakamilisha darasa hapa kama vile tutakavyokamilisha kule ya Umm Kulthum, tutakuja kamilisha hapa, halafu tukamilishe na Azhar siku ya Alhamisi yake, halafu Ijumaa tutakamilisha wapi? Luta, ambayo itakuwa ni tarehe 17 ya mwezi huno wa Agosti, tarehe 29 ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kuyasikiliza mawaidha na kufuata yaliyo mema inshallah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala khairi khalqika Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum.